Jay.
Aha.
Ambia mwanangu.
Vipi wajina?
Shwari kama kaa.
Kama kaa eh?
Fresh mwanangu za siku.
Ah, salama kabisa. Upo?
Kwa mimi nipo sasa.
Eh.
Na michongo ya kazi mwanangu nimeipata.
Kwanza ukiachana na hiyo, hivi wewe ile shughuli ya Tito, wewe ulikuwepo ile shughuli ya Tito ile? Eh?
Kulikuwaje?
Haujakuwepo? Ah! Yaani hakuna shughuli ilotikisa hapa mtaani kama ile shughuli ya Tito. Mpaka mimi nikaa najiuliza huyu Jay Mweusi uko wapi? Baba. Kumbatia kama ndo bwana harusi baba.
Yaani unasemaje? Jay Mweusi kuna kitu kimeingia kwa lazima
Hasa hapa si tunajulikana kabisa, je, tupo wawili, ila wewe weusi umezidi.
Yeah.
Umeona sasa? Kulikuwa na wadada bwana kibao, ndugu yangu. Wadada walikuwepo pale wanamwaga lazi mpaka kumbe na kuja kuuliza vizuri wale ndugu zake wa kule Mwananyamala. Umeona bwana, ndio wakaja hapa kuleta, si unajua wasichana wanakuwaga na mtindo wa kushindana.
Ni kweli.
Kwa alivyokuja huku akawa analeta bifu watoto wa mtaani na watoto wa kule. Hey, nikajiuliza mzee mwenzangu yuko wapi? So mchezo
Sasa hapo hapo nitaka kujua kitu kimoja kilichoendelea sasa baada ya hiyo shughuli ilikuwaje?
Laana babangu. Unataka nianze kuhadisia mambo mengi? Laana, yani ilifika hatua Tito mwenyewe si bwana harusi, lakini akawa ananipa ishara hivi, yani kuna watu kama nimwitie, nikamwambia tulia babangu, hii siku yako ya ndoa hutaki kuleta mambo mengi, unajua.
Ndio. Kweli.
Jambo lilienda vizuri, nashukuru pale tukamaliza tukaoa na nini, shughuli zikaisha, ila wewe ndio sikukuona.
Mi kweli sikuwepo.
Ulisafiri
Hapana, mimi sasa hivi nimeachana na habari za sana sana. Sasa hivi mimi ni mganga kienyeji, lakini mimi ni mganga sasa hivi.
we mganga?
Mimi mganga natibu hao wenye mashepu shepu naona mitandaoni hao.
Okay.
Mimi muhimu. Ya lazima mimi ndo nahusika kuwatengeneza vile. Sasa kuna issue mwanangu nilikuwa nakutafuta.
Oh. Pia hapo ndo nimekumbuka bwana Dasi alikuwa anaumwa. Dasi alikuwa anaumwa, huwezi amini. Kuja kuchunguza, kumbe yule mwanamke wake wa kule, sijui mwanamke gani yule. Yule mwanamke kwanza si mtu wa kuzurura zurura yule. Trip Zanzibar, trip Chunya. Kumbe bwana inasemekana yule mwanamke naye kaungua.
Sasa story mbona inakuwa tofauti nayokuambia na ninachoona unachoelezea? Mimi sio Dasi namjua huyo huyo.
Ah, wewe Dasi si unamjua? Sasa anaumwa yule, ndio maana ndio ulivyoniambia wewe mganga, nikaona kabisa hata akija kwako haponi.
Haponi tena wakati mimi natibu shepu, sitibu maradhi mengine. Tuna vitengo pale. Kuna vitengo vya shepu, kuna mwanamke pale kazi yake kuangalia meno hao wanaojipaka malips. Sasa yale madude yale wanapakaga hivi yanaingiaga kwenye kolomeo.
Mambo ya kisonono nini haya wewe una.
Kwenye kisonono pale kuna dogo ambaye ana jicho moja, ndo kazi yake.
Chongo wewe. Anaona mbali.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuweke kwenye issue fulani pale kwenye kitengo. Mimi nalipa
Rekebisha kauli bana. Mimi uniweke vipi?
eti kwenye nikuweke. Ni nanili kwani wewe mwanangu hutaki kazi?
Kazi na shida nao. Alafu hicho kitu ndio nilikuwa namwambia hata nani Stabeni.
Ehe.
Kuongea na Jay Mweusi, yeye si mtu wa kusafiri huku na kule, anipatie mchongo ndugu yangu.
Sasa mwanangu uko vizuri.
Ujue mimi sasa hivi nipo, mimi nishaachana na pale nilipokuwa nimekaa pale nauza juisi, nishaachana napo.
Sasa Sasa umesikia?
Wewe una mchongo?
Mchongo mimi nao. Ndio maana nikaamua.
Alafu si ndo sijakwambia, ngoja kwa sijakwambia bwana. Wewe ulivyokuwa uonekani hapa. Vijana bwana walikuja kuleta vurugu kisa mpira hapa juu. Kulikuwa watu kupita kama hivi hivi, upiti babangu.
Sasa shida ilikuwa nini mpaka yaani kutokana na mimi nilikuwa sipo tu ndo sababu yote hiyo.
Navyokuambia si wamegombana kule uwanjani, sijui aliweka kombe lao, sijui la mchuzi, sijui kombe la nini, nyama mbili hivi. Ila wamekimbizana na mapanga kwa huko na polisi kibao. Hey, huo mchongo upoje ndugu yangu?
Huo mchongo bana ni mchongo fulani hivi wa dhahabu hizi. Mimi niko kule.
Ngoja kwanza. Dada, anti. Samahani. Mambo mzima? Ujue nilikuwa nimekaa hapa na huyu Muha. Nimekaa na rafiki yangu Muha huyu. Na tunazungumza maneno mawili matatu, ila nimekusumu tangu kule. Unakuja yani una mwendo fulani, yani ukitembea tu mwendo wako upo sawa. Wazungu wanaita catwalk. Hongera bwana, umependeza.
Asante.
Safi kabisa.
Tolo umeenda hewani. Sikufichi, mimi usinione hivi. Mimi type zangu ninazozipenda ni watu kama wewe. Ni hata ukiangalia marafiki ni watu fulani walio nizidi, kwa sababu yani ukiwa na kitu kilichokuzidi kidogo kuna maarifa unayapata. Wewe si umemuona hata mwanangu Muha kanizidi weusi na nini na kila kitu. Umesema unaitwa nani?
Vero.
Vero. Oh, Vero. Oa, oa. Umeona? Ah, Vero. Okay. Unaelekea wapi?
Naelekea mtakata.
Ah, mtaa wa kati hapo. Basi bila kula muda au kuchelewesha sana, ningeomba tu nikuambie maneno mawili matatu. Mimi sipendi kujivunga vunga bwana, sipendi kuzunguka mguu, kwa sababu mimi hivi unavyoniona nipo single mwaka wa 8, nipo tu kivyangu vyangu. Afu na unavyokuja hivi mwanamke mzuri kama wewe, kwa nini mimi nisikwambie hisia zangu?
Kwa nini upo single?
Nipo, ujue kuna wakati lazima ukae utafute mwanamke sahihi wa kuwa naye au upate lile chaguo lako. Yaani hapa mtaani mimi sema za kweli sijaona mwanamke mrembo kama wewe, mwanamke aliyetimia, afu umeonekana kabisa una sura ya kistaarabu. Hivi umeambiwa hiyo?
Kwa ndugu yangu je, wafanye mwanangu mazingira tuondoke, kwa sababu hapa yenyewe nataka nikuelekeze tu michongo, mimi niondoke babu.
Eh.
Mimi nimetoka mkoani sasa hivi. Hao hapo tu kaka.
Sikiliza ndugu yangu, wewe una shida gani? Wewe unaona kabisa mimi naongea na mrembo bwana. Sio?
Sawa, hao hapo kaka.
Namalizana naye chapa. Shida iko.
Ila issue unataka.
Nakuja.
Ngoja issue unataka utaka.
Nani Vero? Ah, sasa umesikia Vero? Wewe unakaa mitaa hii au mwenyeji wa wapi? Hebu nipe mkono.
Sawa.
We, akupe mkono nini? Hapo unafanya nini? Dada we nani? Haraka nani dada? Naomba ujieleze kabla sijaamsha lolala.
Ah.
We, funga domo lako. Aya, kama unashinda wewe kumtetea, aya mjibu wewe. Nani yako huyu?
Sisi unaona kabisa mimi nipo na shemeji.
Nani yako huyu?
Sio yule pale unaona kabisa mmeka kaka pembeni.
Kwa hiyo mmewe kule.
Eh?
Wewe ndio mvutie huku chomi mnaongea.
Naelekeza mambo ya sensa.
Ah, njoo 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 njoo. Huyu nani yako?
Wait.
Yupi?
Huyu.
Si upo nayo?
Haku wewe, mimi hata simjui.
Hey!
Mimi nilikuwa nimesimama sana kwa mchongo wa hela.
Naomba unieleze huyu nani?
Wewe. Hilo lako mimi hata nipige mkwala.
Eleza haraka huyu nani?
Ngoja ngoja.
Sio ni ngoja, eleza haraka huyu nani?
Mimi umeona huyu dada.
Kwani nimekwambia mwanaume?
Ngoja alipotea. Mimi nikaa na mshikaji hapa. Nikaa namwambia kabisa ngoja nimuelekeze. Kumbe yeye yupo naye.
Wewe hujanijua.
Yaani nilikuwa sijajua kama yupo naye.
Wewe hujanijua. Je, hivi pigo navielewa? Hivi pigo navielewa.
Jamani.
Kwani dada huyo mmeo?
Mume wangu ndio anataka nini?
Mimi kaniambia upo single mwaka.
Unasemaje? Unasemaje? Unaje uko single? Uko single? Uko single?
Wife.
Wife nini?
Ngoja basi. Ngoja basi.
Ndio maana
Nani je?
Hey, inuka.
Wajina? Mouse.
kaka sikujui.
Beba.
Eh?
Inuka tuondoke.
Eh?
Tunakuja huko nyumbani, inuka haraka. Enda.
Alikuwa na mishe yule anataka.
Alikuwa na mishe gani? Mishe gani?
Ah, twende.
Haraka tembea.
Ah. Wajina.